Je, unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Ikiwa ni mwaka mpya wa 2020, ni mwendelezo wa stori za kimahakama ambapo upande wa serikali umempa pole mwandishi wa habari Erick Kabendera kwa kufiwa na mama yake mzazi Verdiana Mwahuzi, huku ikipinga maombi yake ya kutaka ashiriki ibada ya mazishi ya mama yake. Hayo yamebainika katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu wakati Kabendera anayekabiliwa na kesi ya utakatishaji wa fedha alipofikishwa mahakamani hapo kwa ajili ya kesi yake. Wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon amemweleza hakimu mkazi Janeth Mtega kwamba jamhuri inampa pole Kabendera kwa kufiwa na mama yake. Katika nukuu yake, wakili Wankyo ameieleza mahakama kuwa hata sisi tuna masikitiko makubwa na tunampa pole nyingi Kabendera kwa kufiwa na mama yake mzazi, lakini mahakama isifungwe mikono kwa maombi yaliyowasilishwa ya kutaka ashiriki msiba. Wankyo amedai kuwa maombi ya Kabendera kupitia mawakili wake yamewasilishwa wakati ambao si sahihi kwa sababu mahakama hiyo haina mamlaka na pia mkurugenzi wa mashtaka nchini yani DPP hajaipa kibali cha kusikiliza kesi hiyo. Katika nukuu yake, wakili Wankyo ameieleza mahakama kuwa katika macho ya kisheria mahakama yako haina mamlaka, hata sisi tuna masikitiko makubwa, lakini mahakama isifungwe mikono. Kuhusu mwenendo wa kesi hiyo, upelelezi bado unaendelea na shauri limefika hatua nzuri ya maelewano baina ya mshtakiwa na mkurugenzi wa mashtaka nchini yani DPP. Kukataliwa kwa maombi ya Kabendera kushiriki mazishi ya mama yake kumeibuka kutokana na maombi aliyoyatoa Kabendera mahakamani hapo kupitia mawakili wake akiwemo Jebra Kambole. Wakili Kambole amedai kuwa wanaiomba mahakama hiyo imruhusu Kabendera akashiriki ibada ya mazishi ya mama yake mzazi katika kanisa la Katoliki lililopo Chang'ombe majira ya mchana. Kambole ameieleza mahakama hiyo kuwa swala la kushiriki sala ya mwisho ya msiba ni haki ya binadamu, swala la faragha. Katika nukuu yake ameieleza mahakama kuwa kushindwa kuhudhuria maziko ya mama yake tutakuwa tumemwadhibu adhabu kubwa, tena kwa kuangalia uhusiano wake na mshtakiwa na mama yake mzazi. Katika nukuu yake, wakili Jebra ameieleza mahakama kuwa kushindwa kuhudhuria maziko ya mama yake tutakuwa tumemwadhibu adhabu kubwa, tena kwa kuangalia uhusiano wa mshtakiwa na mama yake mzazi, kwani alikuwa akimuuguza na ni vizuri akatoa heshima ya mwisho. Wakili Jebra amedai kuwa ni muhimu kwa Kabendera kushiriki kwa sababu mama yake mzazi ni mmoja tu na akifa anaagwa mara moja. Katika nukuu yake nyingine ameieleza mahakama hiyo kwamba jamhuri haitaathirika kwa lolote kwa sababu mshtakiwa atakuwa chini ya ulinzi na ibada itakuwa mchana kanisani na Temeke, sio mbali na gerezani. Tunaomba. Katika nukuu yake nyingine, wakili Jebra ameieleza mahakama hiyo kuwa jamhuri haitaathirika kwa lolote kwa sababu mshtakiwa atakuwa chini ya ulinzi na ibada itakuwa mchana kanisani na Temeke, sio mbali na gerezani. Tunaomba akatoe heshima ya mwisho, anaiomba mahakama. Kwa update zaidi na story kama hizi, endelea kukaa karibu nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kupitia YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu nyingine za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu kutokea mahakamani, Mikandaba.